Baada ya chips za Kinondoni leo anaona na karoti. Franki, huyu naye kala chips za Kinondoni?
Hivyo vipi? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki huu uwanja wa Chamazi, japo ni wa Azam lakini tunao uwezo kuutumia ni sisi. Kwa sababu uwanja ni wa Azam lakini matokeo tunayapata sisi makubwa. Sidhani kama kuna klabu yoyote hapa Tanzania inaweza kutumia huu uwanja zaidi ya Yanga Africa. Hilo la pili. La pili ni shukuru timu yetu kwa performance nzuri, kwa sababu ukiangalia dozi tunazozitoa maanake kwamba ni aina ya mimi niseme kwamba kwa huyu mwalimu Gamondi amekuja kutufanyia surprise ya kocha aina wa aina gani. Maanake inavyoonekana huyu ana mpira wa Kihispania, ana mpira pia wa Kiargentina. Hizi pasi zinazopigwa manake umtegemee forward, umtegemee kiungo, manake hata beki anakufunga. Mimi nishawahi kusema hapa juzi nikasema inawezekana hata kipa siku moja atakuja kufunga magoli apata mawili, kwa sababu uwezo tunauona uwanjani manake ni jambo ambalo linawezekana. Mpira ni mchezo wa wazi, vitu vinaonekana. Wale hasa sikufunga goli 5 kwamba labda walikosea sehemu. Manake kwamba ule ujumbe uliwafikia hawa wenzetu wa JKT. Ikiwa sisi kama wananchi tumekwenda kuwachezesha hawa wanajeshi gwaride, manake kwamba kwanza tuombe radhi kwa hilo. Alafu jambo la pili tushukuru sana viongozi wetu kwa kutuletea hii timu, manake kwamba baadhi ya kuondoka kocha wetu, baada ya kuondoka baadhi ya wachezaji wetu, watu wakasema Yanga low, lakini no, mpira sio hivyo ndugu zangu, mpira sio lele mama. Mpira watu wanajipanga na matokeo unayaona. Mimi niseme kwa wakiko wangu, manake ukipigwa leo mwadisia na mwenzako, usipomwadisia mwenzako tunakurudia tena, manake kwamba huo msemo mimi narudia kuusema tena. Nikikupiga leo kama JKT tu kimekupiga, mwadisia na mwenzako ambaye tunaenda kukutana naye, bwana nimepigwa na Young Africans, au sio? Usipotangaza tunakurudia tena, manake kwamba JKT ana pointi zetu 6. Raundi ya pili tunampiga tena goli zingine. Kama atatangaza vizuri tutamuonea huruma, tutamwekea sare. Lakini yote kwa yote password ya JKT ilikuwa ni karoti. Kumbe hao bwana dawa yao ni karoti. Yaani ukionyesha karoti tu tayari wao wanalegeza. Jambo la tatu kama sikosei ni kushukuru waandishi wa habari kwa sababu sasa hivi wameanza kuisemea Yanga vizuri, kwa sababu sasa hivi uwezo unaoonyeshwa na wachezaji wetu, benchi la ufundi, sina cha kupinga. Yanga ni moto, Yanga ni moto. Ogopeni sana ndugu yangu Yanga, ogopeni sana Yanga.